Haya, tunaendelea sasa kuambie tu kwamba tunazungumza na Askofu Thadey Silvester Thadey wa International Evangelism Church Sinai Mlima wa Bwana, ambaye yuko na mwenzetu George Mbara kule Dodoma. George, habari za Dodoma? Kumekuchaje huko?
Habari za Dodoma ni nzuri, good luck, na kumekucha vyema, na bila shaka wewe na Temaluge hapo mmeamka vyema mara baada ya kusherehekea Pasaka jana. Na nilikuwa nikijaribu kufuatilia mjadala uliopita hapo kuhusiana na sisi wanaume na masuala ya masuria katika kipindi hiki ni kazi kweli kweli. Kwa sababu endapo utakuwa una masuria, endapo una masuria kama watatu wanne, basi nyakati hizi unakutana na yale mambo ya nywele 70,000 ama gauni si baibui la abaya, itakuwa ni shughuli kweli kweli.
Una uzoefu nini?
Good luck.
Mambo yanakuwa changamoto kaka.
Naam, na basi nimkaribishe basi mtazamaji wetu moja kwa moja hapa Dodoma sasa, na hapa tuko katika viwanja vya kanisa la International Evangelism, na hili ni kanisa la Sinai Mlima wa Bwana hapa Dodoma, na tutazungumza kuhusiana na Pasaka tukiwa katika kipindi hichi cha Pasaka Good Luck, na kama ulivyotambulisha niko na mchungaji Thadey Silvester ambaye yeye kwanza atatupa tafsiri ya Pasaka, wakati ambapo tutazungumza pia mambo mbalimbali kuhusiana na kipindi hiki cha Pasaka. Karibu sana mchungaji Thadey. Bila shaka siku ya Pasaka wewe pamoja na waumini wako ilikwenda vyema kabisa.
Imekwenda vizuri kabisa, imekwenda vizuri, tumekuwa na wakati mzuri, tumesherekea vizuri.
Kwa waamini wa dini ya Kikristo, Pasaka ina maana gani?
Pasaka tunaadhimisha kule kukombolewa kwetu, kwa sababu Pasaka ilianza tangu wakati wa Agano la Kale, na walikuwa wanaadhimisha ukombozi wao wa kutoka katika nchi ya Misri.
Tukitoka hapa.
Kwa hiyo hata Bwana Yesu alishiriki Pasaka alipokuwa hapa duniani akiwa pamoja na wazazi wake, na hata baada ya kuwa mtu mzima na kuanza huduma, na baadaye yeye sasa kuteswa na kuuawa na pia kufufuka kwake kwa ajili ya maisha yetu sisi. Kwa hiyo tunaadhimisha tendo hilo la ukombozi wetu kama Waisraeli walivyoadhimisha tendo hili kwa ajili ya ukombozi wao kutoka katika nchi ya Misri kwenda Kanaani.
Askofu Thadey, tumeona Pasaka inatanguliwa na kipindi cha Kwaresma. Wakristo wengi walikuwa wakifanya matendo yaliyo mema, walikuwa wakijiweka karibu na Mungu na walikuwa wakijitoa pia kwa wahitaji. Sasa tumemaliza msimu wa Kwaresma na tuko katika kipindi cha Pasaka. Tunaona kwa mfano jana watu wamesherekea, lakini wengine wamesherekea zaidi. Wamesherekea kwa labda kwa kunywa au kufanya matendo ambayo ni kinyume na kipindi kile ambacho walikuwa wako katika kipindi cha Kwaresma. Hii ina maana gani?
Kwanza nakushukuru sana kwa swali zuri. Kwanza niwapongeze sana Wakristo wote ambao wameshiriki tendo hili zuri na la baraka ambalo lilibuniwa na viongozi, kwa sababu ni tendo la kidini. Ukiliangalia sana kwenye Biblia hupati sana, lakini tunashukuru Mungu kwamba ni mpango mzuri wenye nia njema, na tunawapongeza Wakristo wote ambao wameshiriki kufunga na kujitesa kwa ajili ya kuadhimisha mateso ya Kristo Yesu. Lakini sasa la pili hili kwamba watu wamerudi tena kurudia mambo yale yale, hapo ndipo lilipo tatizo. Kwa sababu katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13 Biblia inasema ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo kusudio ni kwamba watu wanapokuwa wameungama, wametubu dhambi zao, mpango wa Mungu ni kuhakikisha kwamba wanaacha hayo matendo mabaya ambayo wameyakataa kwa njia ya kutubu na kumwomba Mungu. Na hiyo sasa inaleta rehema katika maisha, na ndio makusudio ya Mungu kwamba tunapoenda kushiriki tendo hili la baraka, la kuadhimisha kupigwa kwa Yesu, kuuawa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu, basi tuliadhimishe katika utakatifu na pia tuendeleze maisha ya utakatifu, kwa sababu ndio kusudi hasa la Yesu kuja kuwaokoa wanadamu na kuwasamehe dhambi zao.
Sasa endapo huyu muumini ambaye alishiriki vizuri kipindi cha Kwaresma na hata wakati wa Pasaka na hivi sasa amerejea tena katika maisha yake ya utendaji wa dhambi. Ina maana gani kwenye ile funga yake pamoja na yale matendo alikuwa anafanya? Yataendelea kuendelea kuwa matendo mazuri ama ataharibu kabisa mfumo wake mzima aliofanya kipindi hichi cha Kwaresma mpaka Pasaka?
Sawa, nashukuru sana. Ni swali zuri. Unajua, halikuanza leo, hata kipindi cha Agano la Kale wakati wa Nabii Isaya. Ukisoma katika sura ya 58 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, anazungumzia Wayahudi hao walikuwa wanajaribu kumtafuta Mungu kwa njia ya funga na kufunga, lakini wakati wanashangaa hawaoni matokeo. Na wanajiuliza, mbona tumefunga, tumejitaabisha na hatuoni matokeo? Ikafika mahali ndio Mungu akamtumia Nabii Isaya kuwauliza swali kwamba mnaomtafuta Bwana, kwani funga ya namna hii ndio niliyoichagua? Hasa katika mstari ule wa 6 anasema, kwani funga ya namna hii mimi ndio niliyoichagua? Mimi funga niliyoichagua na niliyoielekeza ni kwamba mnapofunga mnafungua nira, mnalegeza nira, mnawaacha huru walioonewa na waliosetwa. Unaona, hiyo ndio funga, yani kwamba mnayakana yale matendo mabaya na kujiweka sasa, kujiambatanisha sasa na Mungu, kwa sababu nira ni kifaa fulani ambacho huwa wanatumia ng'ombe wawili, labda wale waliofundishwa kulima wanaunganishwa pamoja, unaona. Kwa hiyo sasa kuambatanishwa pamoja na Mungu na kuendelea kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo wanaporudia kwa kweli matendo ambayo sio mazuri mbele za Mungu, kwa hiyo unakuta unakuwa umejitesa, umejitaabisha bure. Na hii inatokana na nini? Kwa sababu huu mpango wa kufunga Kwaresma ni mpango ambao uliandaliwa ukiwa na nia njema, lakini tunahitaji zaidi neema ya Mungu, uwezesho, neema ya Mungu, yani ule uwezesho wa kushinda sasa hayo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi.
Kipindi hiki cha Pasaka, Wakristo wanatakiwa waishije pamoja na watu wengine?
Katika kipindi hichi cha kuadhimisha na kusherekea Pasaka, kwa kweli tunapaswa kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu na kufurahia kazi nzuri ambayo Bwana Yesu alikuja kuifanya hapa duniani, kwa sababu alituona ni wenye dhambi, akashuka hapa duniani ili aweze kutuokoa kutoka katika dhambi. Na tunapompokea na kumkubali Bwana Yesu katika mioyo yetu, basi tunapewa nguvu na uwezesho wa kuweza kuyashinda matendo mabaya.
Na kwa upande wa waumini sasa, katika nyakati hizi bado kutakuwa na maadhimisho mengine yakiendelea, labda tumemaliza Pasaka tunapata kipindi gani ili wapate kufahamu?
Baada ya Pasaka tunajua kabisa sasa tunakwenda tena kwenye sikukuu ya Pentekoste. Pentekoste maana yake ni kwamba Bwana Yesu baada ya kufufuka aliendelea kuwatokea wanafunzi wake kwa siku 40. Kwa siku 40. Na siku ya 40 akaagana na watu 500 katika mlima wa Mizeituni pale, akaagana na watu 500 na akawaambia, nendeni mkakae Yerusalemu, rudini gorofani pale walipokuwa wanakutania, mahali ambapo nashukuru na mimi nilipata neema ya kufika hapo na hapo Yerusalemu. Na akawaambia kwamba rudini mkakae mpaka mtakapovikwa uweza, ndipo sasa mnaweza kwenda kuhubiri Injili na kuwa mashahidi. 380 wakapotea wakafata shughuli zao. 120 wakarudi pale, akiwemo mama yake Yesu pamoja na mitume. Na siku ya 50, yani siku 10 baada ya hizo 40, siku ya 50 ndipo Roho Mtakatifu alishuka, maana ilikuwa ni sherehe ya mavuno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akashuka na wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha na watu wakawadhani labda wamelewa. Lakini Petro akasimama akasema, jamani, hatujalewa, lakini hii ni ahadi iliyotabiriwa na Yoeli kwamba tutapokea nguvu ya Roho Mtakatifu na tutanena kwa lugha na watu watatabiri, wataona maono. Na akahubiri siku hiyo habari za kufufuka kwa Yesu Kristo na habari ya nguvu ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo, na watu 3,000 wakaokoka siku hiyo. Baada ya hapo tena yani ilikuwa ni maadhimisho sasa ya hiyo Pentecost sasa. Sasa hiyo ndio sherehe ambayo inaifuata. Baada ya Pasaka sasa ndio tunaendea sasa kuadhimisha sasa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu ambao ulishuka siku ile ya 50, siku ile ya Pentecost ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mavuno.
Asante sana. Kwa kumalizia, jana tumeona Katika nyumba mbalimbali za ibada watu wameadhimisha sikukuu ya Pasaka, lakini pia kuna ujumbe mbalimbali ulikuwa unatolewa kwa Watanzania hasa katika maisha ya kawaida tunayoyaishi kila siku. Nikupe nafasi ya wewe pia kutoa ujumbe wako kwa dakika chache sana kwa waumini, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla.
Asante, nashukuru. Ujumbe wangu unapatikana katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala, maombi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, na hasa wale wenye mamlaka, unaona. Na pia anasema kwamba hili nalo ni zuri tena linakubalika mbele za Mungu ambaye hutaka watu wote waokolewe. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi kwa Watanzania ni kwamba hasa kwa watu wa Mungu tuendelee kuombea wenye mamlaka watakaosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, watakaosimamia uchaguzi wa mwakani, uchaguzi mkuu, na wote wenye mamlaka tuwaombee ili kwamba tuweze kuishi kwa amani na tuweze kupita katika kipindi hicho pia kwa amani. Kwa hiyo tuwaombee viongozi wetu, lakini pia Watanzania wajiandae kushiriki uchaguzi kwa moyo, kuchagua viongozi ambao wanawapenda na wanawataka wao wenyewe.
Nikushukuru sana Askofu Thadey Silvester. Asante sana. Naam, good luck na Temaluge. Huyu alikuwa ni Askofu Thadey Silvester wa kanisa la International Evangelism Sinai Mlima wa Bwana hapa eneo la Ipagala Dodoma, na tulikuwa tukizungumza kuhusu tafasiri ya Pasaka, lakini ujumbe wake akiuacha watu endelee kuishi kwa amani na washiriki vyema uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao. Kwa sasa nirejeshe matangazo haya hapo kwenu studio Dar es Salaam.
Nakushukuru sana George Mbara, asante sana kwa kuzungumza na askofu hapo, na tumewapata vizuri sana, hasa kupata tafsiri ya Pasaka, sikukuu kubwa zaidi kwa Wakristo wakisherehekea ufufuko wa Yesu Kristo, na hiyo ndiyo msingi wa Ukristo wao, na hakika wakiamini kwamba Yesu Kristo ameyashinda mauti kwa kufufuka kwake katika wafu. Tunakushukuru sana George Mbara, tunaendelea kuwatakia Pasaka njema hapo Dodoma.
Asante sana.